Karibu tena tunapoendeleza alama za uakifishaji katika sehemu ya e. Alama ya nukta mbili au koloni, matumizi yake moja ni kuiza orodha. Kwa mfano, tulikula koloni, wali, chapati, pilau na nyama. Mfano mwingine ni mama alinunua, alama ya koloni maana inatanguliza bidhaa alizonunua ambazo ni nyanya, kitunguu na sukuma. Pili ni kueleza sababu au cha matokeo ya kitu. Kwa mfano, mwanafunzi bora alizawadiwa koloni, matokeo yake ni nini? Alitiriza machozi ya furaha. Mfano mwingine, bibi harusi alipowasili kanisani, alama ya koloni, watu walipiga shangwe na nderemo. Kwa hivyo matokeo yake watu walifurahia zaidi. Tatu ni kuonyesha saa kwa mfano. Misa huchukua masaa 2 na dakika 45. Kwa hivyo hapa koloni inatumika kutenganisha masaa na dakika. Mfano mwingine, kipindi cha waridi hupeperushwa dakika 30. Mfano wa nne ni kunukuu ukurasa wa Biblia. Kwa mfano, jana tulisoma Mathayo 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Kwa hivyo hapa koloni inatumika kutenganisha kitabu cha Biblia na mstari. Mfano mwingine katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 2 hadi wa 7. Matumizi mengine ya tano ni kuonyesha au kuonesha maneno ya msemaji katika tamthilia au mchezo wa kuigiza. Kwa mfano, Waridi, hodi huku, mama, karibu Waridi. Sita ni kuonyesha mada katika barua kumbukumbu za mkutano. Kwa mfano, kumbukumbu ya pili mwezi wa pili mwaka wa 2025 ni kushirikiana na wazazi, na barua ni kuu, yani kuhusu kuomba kazi ya ualimu.